Papo hapo ambapo sherehe zinapoendelea siku ya leo duniani ikiwa ni Disemba tarehe mosi, usimamizi wa kaunti ya Bungoma umetaja unyanyapaa kama kikwazo katika vita dhidi ya maambukizi ya maradhi ya Ukimwi. Na sasa serikali ya kaunti ya Bungoma inawahimiza wenyeji kutowabagua wanaoishi na virusi hivi vya Ukimwi. Mwanahabari Lois Wangoi ana taarifa hiyo kwa kina.
Usimamizi wa kaunti ya Bungoma umetoa tahadhari kwa kuongezeka kwa idadi ya watu wanaopata maambukizi ya maradhi ya Ukimwi. Cha kushangaza zaidi ni kuwa idadi kubwa ya wanaoambukiza Ukimwi kila siku ikiwa ni vijana.
Kwa hivyo leo tumekuja kuzungumziana ili tujue hii ni shida iko na sisi kama jamii, tutafanya namna gani?
Kulingana na naibu gavana wa Bungoma Jennifer Mbatiany, vijana kati ya miaka 15 na 25 ndio walio wengi kwa maambukizi mapya ya HIV, huku mimba za mapema pia zikiongezeka miongoni mwa vijana katika kaunti ya Bungoma.
Na World AIDS Day vile tumesikia kwetu tu ni siku ya kutukumbusha ya kwamba ugonjwa wa Ukimwi bado uko.
Na katikati ya hali hiyo ya kuongezeka kwa kusambaa kwa maradhi ya Ukimwi, sasa kuna hofu kwamba vifaa vya kupima maradhi ya Ukimwi vya moja kwa moja na ambavyo hutumika binafsi vimepungua.
Tumekuwa na shida na test kits na hata kondomu. Tumekuwa na changamoto hiyo, ni imefika wastani wa karibu miezi 8 hivi.
Hayo yakijiri, wanaoishi na maradhi ya Ukimwi wamehimizwa kuzingatia dawa, lishe bora na kupunguza msongo wa mawazo ili kuwa na afya bora na vilevile kutowaambukiza wengine maradhi ya HIV. Sherehe za kitaifa za siku ya Ukimwi duniani zitaandaliwa kaunti ya Bungoma hapo kesho. Lois Wangoi, NTV.